Hongera sana kwa mchezo wa leo na performance.
Asante sana.
Una kipi cha kuambia wanayanga kutokana na hii performance ya leo na ushindi ambao mmeupata?
Kikubwa kila mechi inakuwa ina maandalizi yake. Nadhani hii alikuwa ni maandalizi kwa sababu ya Dodoma Jiji. Nadhani namna mchezo ulivyokuwa na mbinu ilivyokuwa, naamini tumecheza vizuri, tulijiandaa vizuri, imekaa vyema. Kikubwa waendelee kutusapoti na sisi tupo kwa ajili yao na wapo kwa ajili yetu. Kwa hiyo waendelee kutusapoti.
Mliozidi wapi Dodoma Jiji?
Kama nilivyosema, unajua game plan sometimes waga inafeli. Nadhani wao game plan yao ilifeli, si ya kwetu ilifaulu kwa siku ya leo.
Mnakwenda Mapinduzi Cup, nini ambacho mmewaandalia na Mapinduzi na kuhakikisha kwamba mnatetea ubingwa wenu?
Kikubwa kila mashindano kama ilivyokuwa kwenye mechi, kila mechi inakuwa na maandalizi yake na tunaenda kwenye mashindano mengine nao yanakuwa na maandalizi yake. Kikubwa sisi kama wachezaji tunasikiza walimu wetu namna ambavyo wanaweza kututrain, namna ambavyo wanaweza akatuambia tukafanye vizuri. Kikubwa msimu uliopita tulikuwa mabingwa. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akawa bingwa alafu asikubali kwenda kutetea. Kwa hiyo ina maana na sisi tunajiandaa na twende tukatetee taji letu.
Washabiki wanaonekana sasa hivi wanavutiwa sana na wewe. Nini siri ya kuwa bora kila siku?
Mimi ni mchezaji ambaye sikati tamaa, kikubwa iko hivyo. Nikikaa benchi na support wenzangu na nikipata nafasi pia nacheza kulingana na majukumu ninayopewa. Kikubwa ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Kama saizi wanaona wananisupport hata kwenye kipindi kigumu pia waendelee kunisupport, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anaweza kawa kila siku yupo katika kiwango kile kile. No, kuna siku leo kama kipindi hichi niko vizuri wanavyodai wao, inawezekana kuna kipindi tena nitakuwa niko tofauti. Kwa hiyo kikubwa ni support. Support ni support hiyo katika kila situation. Situation ambayo nilikuwa nayo waendelee kunisupport, na hata situation itakayokuja nyingine waendelee kunisupport.
Una kitu gani cha kuambia wale wachezaji ambao wanataka yani wao wakiitwa tu kwenye timu au wakisajili wanataka wapate nafasi hapo hapo, wanakuwa hawana subra?
Kikubwa wawe na subira. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao unatakiwa uwe una subira. Umeelewa sister yangu? Kwa hiyo kikubwa ni subira. Unapofika mahali jaribu kusoma wenzio wanachezaje, wanakwendaje. Ukipata nafasi, kikubwa ni kupata nafasi. Ukipata nafasi pigania nafasi yako. Kama hujapata vumilia, weka uvumilivu, utapata nafasi na mwingine atakwenda vizuri. Kikubwa mimi ninachowashauri, kikubwa wawe na uvumilivu.
Kwa mara ya kwanza leo amedaka Abu Twalib Hamidu Msheri. Una nini cha kumwambia ikiwa ni mara yake ya kwanza kudaka leo kwenye timu kubwa Yanga Sports Club?
Mahali alipotoka ni tofauti na mahali alipokuja. Kikubwa aendelee kuhandle hiyo situation ambayo kwa mfano kama leo kaipo nayo kwenye kiwango kizuri, basi aendelee kukiweka hicho kiwango ili aendelee kuperform. Na kutakuwa kuna ushindani, yani sio jambo rahisi, lakini kikubwa awe mvumilivu na aendelee kuperform kwenye mazoezi hadi kwenye mechi siku akipewa basi acheze vizuri.
Nini ambacho mlimwambia leo kabla ya mechi?
Mechi ni kubwa, mechi na tension. Kwa hiyo atulie kama vile ambavyo anacheza huko Mtibwa, lakini tu aongeze kujitulia na kila kitu. Tulikuwa tunajaribu kumpa pressure hapa na kama utani, lakini ni mchezaji ambaye na yeye kidogo kakua kwa sababu alishakuwepo mpaka national team na nini. Kwa hiyo nadhani alikaa ameshusha pressure na that's why umeona leo amecheza vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Kupata namba
Mimi siwezi kukuhakikishia kwa sababu mimi sio mwalimu. Mimi ninachofanya ni kufanya tu kazi yangu uwanjani. Mengine atakayotokea mimi nita accept. Kama mwalimu ataendelea kunipa nafasi basi nitaendelea kucheza. Mimi kikubwa ni kufanya tu kazi. Mengine ya kumhakikishia mtu nitakuwa muongo. Mimi nabakiza kazi kwa mwalimu.
Ndio, leo katika mchezo wa leo mmepata magoli 4, mmepata ushindi mkubwa sana. Mliwazidi wapi Dodoma Jiji? Manake mliwatawala kila idara.
Kikubwa ni mbinu tu. Nadhani waliingia na falsafa yao, nadhani hawakufanikiwa. Falsafa yetu ambayo tuliingia nadhani tumefanikiwa. That's why umeona nafasi nyingi za magoli tumetengeneza na tumefanikiwa kupata magoli.
Kiwango cha mdogo wako Twalibu Msheli, mechi yake ya kwanza akiwa na timu kubwa ya Yanga.
Kikubwa mimi naendelea kumuombea kwa sababu mahali alipotoka na hapa alipofika ni mahali tofauti, na of course leo kacheza vizuri. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na aendelee kumjalia hivi anavyofanya, basi aendelee kupata mwendelezo mzuri, kujiamini kuongezeke, aende kufika mbali zaidi.
Una nini cha kuambia mashabiki leo? Ni mkesha wa mwaka mpya huu. Tunaanza mwaka mpya na zawadi nono mmewaachia.
Kikubwa tusherehekee vyema. Unajua unapoanza mwaka mwingine manake uanze kwa misingi iliyokuwa mizuri. Kikubwa tusherehekee vizuri, tujiandae vizuri. Ukianza mwaka basi uanze ukiwa kama mpya, kama mwenyewe, kama mwaka wenyewe unavodai kwamba ni mwaka mpya. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unavoanza basi uanze na matumaini mapya na kila kitu chako kiwe kipya.
Usahau madeni yote ya watu. Respect mwanangu.
Mnakwenda kwenye Mapinduzi Cup, ni kipi ambacho mmewaandalia washabiki kwa ajili ya Mapinduzi Cup?
Na nani?
Gifti.
Oya, umesikia? Yasini. 10,000 mwamba huyo.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.